Aniambie msimamo wake mimi nijue.
Mm.
Eh.
Na unasema ulikuwa umemuoa kweli ama ilikuwa ni come we stay, ndugu yangu?
Kulingana na mimi tulikuwa tumeoana juu ni kitu tuliongea tukaelewana.
Ai, na huko umelipa hata mahari ama huko umetembelea kwao?
Hapana, hapana, mamake ndio tulifanya tu kuongea naye kwa simu, but hata kwao sija.
Hii ni harusi gani ya simu siku hizi, ndugu yangu bana? Eh?
Tulikuwa tunapanga.
Ati umeongea na mama kwa simu unasema yoe tayari umeoa.
Hey.
Eh?
Tukienda mambo ni polepole.
Basi hata kama ni mambo ni polepole, hufai kusema ati mlikuwa mmeoana. Hii labda mlikuwa mnachumbiana tu. Eh? Kwa sababu 8 months, 8 months ni kidogo sana ndugu yangu bana.
Mm.
Eh? Kwa hivyo hauna uhakika labda amerudi kwa anaitwa baby daddy.
Eh, but I'm not sure. I need you to confirm to me. So nikuwa free then mambo na mimba tena aniambie.
Tena akakwambia ati ako na mimba.
Eh, ananiambia kila siku, oh, ananitext huko FB, hata ananipigia, ananitext tu, oh, niko na mimba yako, upende usipende nitakuletea mtoto, oh, mara nini, mambo mingi.
Mm.
Haina mbele na nyuma. So mimi nataka aniambie niko na mimba yako kwa leo nisikie. Then aniambie kama atarudi ama atarudi.
Mm.
Ni move on with my life. Anani stress sana na ana waste muda wangu.
Mm.
Eh,
Haya, shikilia hapo kidogo Moses, wacha tumtafute alafu tusikie anasemaje. Sawa?
Ni sawa.
Usikate simu tafadhali, eh?
Haya, sawa.
Haya, baada ya dakika 2 tunatafuta Masi Cherono. Masi, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Eh?
Anaitwa Moses fulani, unamjua?
Eh?
Moses, eh?
Alafu
Sasa anasema angependa muweze kupatana. Hata yuko hapa kwa line. Moses,
Yes.
hebu ongea na Masi.
Masi, mambo?
Poa.
Habari ya kuamka?
Niko poa.
Oh, mi nimeamua kwenda Radio Jambo juu niko na stress sana.
Stress ya nini?
Unajua mi tulioana, tulielewana, tukaoana na wewe.
Ah?
Ukakam tukastay kidogo, ukaniambia unaenda kuona mama, nikakupea time ukaenda.